Kuna msemo unasema maendeleo ni swala la haki ya binadamu na hayaepukiki. Kwa hiyo tunapotaka maendeleo, Tanzania inayoendelea, lazima tukae, tupange, tufikiri. Na mimi niwaombe msende kuona woga kwenda kufikiri, wala kuja na mapendekezo ambayo nyinyi mnaona yanaweza yakaiendesha Tanzania vizuri, kwa sababu kwenu ni kuwaza na kutuletea, alafu vyombo mbalimbali vitakaa tuangalie. Kama tulivyosema, maendeleo ni haki ya binadamu, ni haki ya Watanzania kuletewa maendeleo. Na kwa kipindi hiki ni sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wote tukafikiri, tupropose, tuamue, tutekeleze kwa ajili ya Watanzania. Amesema makamu wa rais una kazi tatu kubwa. Moja, kuangalia changamoto na fursa. Sasa zile changamoto zetu Tanzania na fursa zilizopo zikaangaliwe vizuri. Nataka niseme vizuri ili suala la fursa na watu wanavyozitumia. Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue, wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka. Nisema nitoe tu mfano huo kuona changamoto na jinsi ya kupata fursa kuzitumia na kuzifanya zisiponyoke. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia amezungumzia swala la kubadilisha.